Halafu wanapiga kelele, jamani, yeye watu wanabakwa, watu wanabakwa. Hawabakwi, hawabakwi, tunasema hawabakwi, wanajibakisha. Kuna viandalizi maalumu vya kusababisha watu wabakishwe, yani wajibake, wabakwe kwa sababu ya wabakwe wao. Kuna viandalizi maalumu mpaka inafikia pahala anabakwa mtu. Siku hizi ndo kuna hiyo kwamba watu wanateremka kila siku, wanakuja, wanajua Zanzibar kuna biashara ya zinaa. Usione watu wanaingia misikitini, usione watu wanaingia misikitini. Kama litatoka taarifa, jamani, walioingia misikitini wazinifu wote watoke nje, wabakia wanaobakia, wallahi msikitini mweupe. Ukifanya mchezo msikiti mweupe, anaweza kabakia imamu, au wakati mwingine na imamu naye akarambwa, hayumo. Jamani, msifanye masahara. Sasa kuna vitu ambavyo vinavutia, vinakurubisha. Mwanamke ukiamua kujipamba, wewe umekurubisha zinaa na umeingia zinaa, na wewe utapelekea dhambi hii kudumu. Je, wanawake wangapi hivi sasa hivi? Waangalie kwenye mambo ya mapambo, kila mmoja mrembo yeye, kila mmoja mzuri yeye, na kutafuta sehemu za starehe.